Jingine alilozungumza akasema hivi, na shekhe mwingine akatanabaisha kuwa, na nukuu, anasema rafiki yangu Sheikh Abuu Iddi, wale mashekhe wetu wanaosema kwamba tunatakiwa tuwe wamoja tusisemane, tafadhali waache kufanya hivyo, wasiwazibe midomo wanaotangaza haki, watakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe kama huwezi kusema tulia, kama ushapewa bahasha tafuta mahala upumzike. Maneno ya Sheikh Abuu Iddi alivyonukuu na mimi nayanukuu hivyo hivyo. Acha wanaosema waseme, acha wanaosema waseme bwana, sio mfunge watu midomo. Kwa sababu gani? Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya umma wote huu unaotaka kuingizwa kwenye matatizo? Utamwambia nini Mungu? Hebu tuweni na ghera kwa dini yetu bwana. Hawajui maana wanavyosema au wasema tu. Kwa hiyo bwana, ukweli ni huo, atakayetaka ni huo, asiyetaka pia ni huo, anayekasirika akasirike, lakini ndio tushasema na hatutoacha kusema. Mwisho wa kunukuu.
Na shekhe mwingine akatanabahisha kuwa, namnukuu, wale mashekhe zetu wanaosema kwamba tunatakiwa tuwe wamoja tusisemane, tafadhali waache kufanya hivyo, wasiwazibe midomo wanaotangaza haki, watakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe kama huwezi kusema tulia, kama ushapewa bahasha tafuta mahali upumzike. Acha wanaosema waseme, acha wanaosema waseme bwana, sio mfunge watu midomo. Kwa sababu gani? Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya umma wote huu unaotaka kuingizwa kwenye matatizo? Utamwambia nini Mungu? Hebu tuweni na ghera kwa dini yetu bwana. Hawajui maana wanavyosema au wanasema tu. Kwa hiyo bwana, ukweli ni huo, anayetaka ni huo, asiyetaka pia ni huo, anayekasirika akasirike, lakini ndiyo tushasema na hatutaacha kusema. Mwisho wa kunukuu.
Kisha akaendelea kusema, ndugu wanahabari, Sheikh Abuu Iddi, mtiririko wa maneno hayo unajenga tuhuma tatu. Maneno hayo aliyonukuu sasa anayatilia taalik. Kwanza, wapo wanaokataza watu kusema kwa sababu tu ya uchache wa uwezo wao wa kusema. Wapo pia wanaojizuia kusema kwa sababu tu ya bahasha walizopewa. Na wapo pia wanaozuia watu kusema kutokana na nguvu zao au vyeo vyao. Kisha akasema tuhuma zote zinaashiria dhana mbaya ya kwamba huenda kuna ziada ya yaliyojificha na sio kadhia iliyodhihirishwa ya kulinda heshima za maswahaba na wake wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho wa kunukuu.
Ndugu wanahabari, mtiririko wa maneno hayo unajenga tuhuma tatu. Kwanza, wapo wanaokataza watu kusema kwa sababu tu ya uchache wa uwezo wao wa kusema. Hiyo ni tuhuma ya kwanza. Pili, wapo pia wanaojizuia kusema kwa sababu ya bahasha walizopewa. Hiyo ni tuhuma ya pili. Tatu, wapo pia wanaozuia watu kusema kutokana na nguvu zao au vyeo vyao. Tuhuma zote hizo hazijengi afya njema ya amani ya ushirikiano katika jamii. Tuhuma zote hizo hazijengi afya njema ya amani ya ushirikiano katika jamii. Tuhuma zote zinaashiria dhana mbaya ya kwamba huenda kuna ziada ya yaliyojificha na yasiyo, huenda kuna ziada ya yaliyojificha na sio kadhia iliyodhihirishwa ya kulinda heshima ya masahaba na wake wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Haya maneno aliyoyasema haya, tuhuma zote zinaashiria dhana mbaya ya kwamba huenda kuna ziada yaliyojificha na sio tu kwamba hawa wanasimama kumtetea maswahaba na wake za mtume, kuna jingine nyuma ya pazia. Haya maneno ndio ule ufundi niliokuambia rafiki yangu Sheikh Abuu Iddi anao.
Wa kucheza na maneno, wa kubadili maneno kutoka yalipokusudiwa anapeleka kwingine. Yaliyokuwa yanasemwa hapa na mashehe ni kuwatetea maswahaba na wake wa Mtume. Yeye sasa anataka umma uamini kwamba hawa mashehe wote, kina Sheikh Mziwanda, kina Sheikh Samir, kuna Izzuddin na wengine waliojitokeza kuzungumza na mimi nikiwemo pia, kwamba kuna mambo tunayoyaficha nyuma, mambo ambayo yeye Sheikh Abuu Iddi anayajua. Unaona, sisi tunaozungumza wala hatujui, si hatujui kingine zaidi ya kutetea maswahaba wa Mtume, lakini Sheikh Abuu Iddi yani anajua yaliyo ndani ya vifua vyetu sisi tunaficha nini. Ni sifa mbaya kabisa hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alidiriki kusema, mimi sikutumwa kupasua nijue yaliyo ndani ya vifua vya watu. Lakini Alhabibu Sheikh Abuu Iddi anakwenda yeye anajua yaliyo ndani ya vifua vyetu sisi, kwamba haya tunayozungumza watu wasiyasikilize. Kuna mambo yanafichwa huko nyuma, mambo ambayo utaona huko mbele anasema yanatishia uvunjifu wa amani. Sasa hayo ya wanayojizuia kusema, hao wanaojizuia kusema kwa mujibu wa Sheikh Abuu Iddi, kwa sababu tu ya bahasha, mimi sizungumzii chochote juu ya hilo, lakini tunajua fedha hutumika kunyamazisha watu, tunafahamu, lakini sisemi chochote zaidi hapo. Pili, hapo waliposema tuhuma zote zinaashiria dhana, tuhuma gani sasa? Anatuhumiwa nani? Kinachozungumzwa ni Mashia wanatukana maswahaba wa Mtume, wanatukana wakeze Mtume, wanatuzungumza vibaya Ahlusunna wal Jamaa, wanawazungumza makhalifa wa Mtume vibaya, makhalifa watatu. Yeye anasema tuhuma zote zinaashiria dhana mbaya, yaani kumtetea Mtume na maswahaba na nini ni ishara kwamba kuna dhana mbaya na huenda kuna ziada ya iliyofichwa na sio kadhia inayodhihirishwa ya kulinda heshima ya maswahaba na wake zake Mtume. Haya maneno ni very serious accusation. Alhabib Sheikh Muhammad Idi, haya maneno bana ni tuhuma nzito mno. Kwanza inasikitisha kwamba Sheikh Abuu Iddi analeta dhana katika jambo very serious, jambo la kutukanwa maswahaba wa Mtume, jambo la kutukanwa wakeze Mtume, jambo la maswahaba makhalifa wa Mtume kuvunjiwa heshima, bali maswahaba wote kuambiwa wameritadi. Yeye analidunisha, halafu analeta maskhara, analeta dhana katika jambo hilo. Sheikh Abuu Iddi kwa hivi alivyofanya, anavunja wazi mafundisho ya Uislamu, kutia dhana katika jambo ambalo silo. Allah anasema nini? Hii dhana ya Abuu Iddi hii kwamba kuna jambo nyuma ya pazia, hii ni katika zile dhambi ambazo Allah anasema baadhi dhanni, sio dhana zote ni dhambi. Baadhi dhanni, inna baadhi dhanni ithmu, hakika baadhi ya dhana ni madhambi, ni madhambi. Rafiki yangu Abuu Iddi, kututuhumu kwamba kuna jambo sisi lipo nyuma ya pazia, na jambo lenyewe umelinasibisha na uvunjifu wa amani, kuvunja amani ya nchi, usalama wa nchi na hakadha, umetupeleka huko, unatutoa kwenye mada. Aya hii ina katazo, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni wa hadha nahyun wadhihun wan-nahyu kama taarifu ya akhi yaktadhi at-tahrim yaktadhi al-wujub. Hili ni katazo Sheikh Abuu Iddi, na katazo wewe unajua katazo maana yake ni uharamu, na uharamu kuepukwa ni wajibu, si swala la khiari. Ulikuwa haupaswi kabisa kubadilisha mada uipeleke kwamba hawa hawatetei maswahaba wa Mtume, wakeze Mtume, wana jambo nyuma ya pazia. Hiki ulichofanya sio sawa. Na pia katika hadithi iliyosimuliwa na sahaba Abu Huraira, iyyakum wadhann fa inna dhanna akdhabu alhadith, jiepusheni sana na dhana, jiepusheni mno na dhana, kwani hakika dhana ndiyo mazungumzo akdhabu ya uongo kuliko mazungumzo mengine yoyote. Sasa hapa shekhe, kwa kweli umeteleza, na sio umeteleza tu, mimi sitaki kusema kwamba umekusudia jambo fulani na mimi nitakuwa naenda kwenye dhana. Hapa umeteleza, unabadilisha mada, Unatuwekea sasa kwamba kuna jambo nyuma tulilonalo sisi, hatuna jingine bwana zaidi ya kuwahami maswahaba wa Mtume. Pili, unaendeleza kile ambacho tumekisema katika video mbalimbali kwamba wanaowazuia mashehe wanaotetea maswahaba wanafanya hivyo kwa kisingizio cha kwamba hawa mashehe wanavunja amani, wanavunja usalama wa nchi. Sasa hawa mashehe wanaosema maneno haya, mashehe wakubwa hawa, mpaka na rafiki yangu Abuu Iddi, wanatuacha na maswali mengi mno. Sisi tunatetea maswahaba, wao wanakuja kwa kusema kwamba nyie mnatishia amani, mnatishia usalama. Maswali tunayojiuliza ni haya yafuatayo. Swali la kwanza, hawa mashehe walikuwa wapi? Kina Abuu Iddi na wengine wanaotetea, wanaowakingia kifua mashia, walikuwa wapi wakati mashia wanawavunjia heshima maswahaba na wakeze Mtume? Mbona hatukuwaona mashehe hawa wakitoa nasaha kwa mashia pale mashia kina Jalala na wenzake walipoanza kushambulia mpaka kwenye TV yao wanazungumza habari ya namna gani ya Ali alivyoburuzwa yeye, namna Fatuma ilivyotoka amri ya Abubakar, nenda kawasombe watu kwenye nyumba ya Fatuma, na ima wakikataa wakate vichwa. Anayeamuriwa ni nani? Tena anasema kabisa anaamrisha nani? Abubakar. Anayeamuriwa akafanya hivyo nani? Umar. Kwenye TV.
Abubakar anatoa command ya government, nenda mlazimishe Ali, mwambie Fatima awatoe watu wote waliokuwa nyumbani kwake waje watoe baya hapa, wa ila waue. Amri inatoka kwa nani? Kwa Abubakar. Atakayepitisha ni Umar. Amri hiyo inakuja, Umar anakamata mwenje la moto, anawaambia ima mtoke ndani ya nyumba au nyumba ninaitia moto. Anaambiwa ni Fatima, anaambiwa lakini ndani ya nyumba yuko Fatima. Anasema hata kama yumo binti ya Mtume nitamchoma moto, nitachoma moto, hata kama yumo binti ya Mtume nitachoma moto. Akafanya mashambulizi ndani ya mlango wa Fatima, mlango ukasukumwa hule, ukampiga Fatima kwenye tumbo lake, ikawa ni sababu ya ujauzito wake wa mtoto wa kiume watatu aliyekuwa aitwa Muhsin akaporomoka. Bi abi wa ummi, akachukuliwa Ali kama teka, wamemfunga kamba, anaburuzwa, anapelekwa mbele za kikao cha Abubakar. Alipofika anaambiwa na Umar, toa bai'a wa illa adribu unuqak, toa bai'a ukubaliane na utawala wa Abubakar au nakata shingo yako.
Sheikh Abuu Iddi, mlikuwa wapi? Msiwakemee hawa mashia kwamba jamani, hizo kauli zenu za kuvunja heshima ya maswahaba zinahatarisha amani ya nchi, zinahatarisha usalama wa nchi. Mlikuwa wapi kusema hayo? Kwa nini tuje tuyaone leo baada ya mashekhe wenzenu wa Ahlusunna wal Jamaa wamesimama wanajibu, wanawatetea maswahaba, nyinyi mnageuza kibao kwamba hawa wanataka kuvunja amani ya nchi? Yaani kuwaachia mashia watukane maswahaba ilikuwa ni kujenga umoja na mshikamano, sio? Kwa hiyo sasa mashehe wanaotetea maswahaba na wakeze Mtume, wanaotetea Qur'ani kwamba inaambiwa Qur'ani ilibadilishwa, waharafu kitab Allah. Jalala kakaa kwenye TV anazungumza waharafu kitab Allah, na wakabadilisha kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an. Ya bi'sa martakabu, ni uovu mno wa kitendo walichokifanya baada ya mtume kuondoka Qur'an.
Yani maneno haya ambayo sasa sisi tunayapinga eti ndio kuvunja umoja na mshikamano. Yale ya mashia yale hayavunji umoja wala mshikamano, hayaharibu usalama wa nchi wala amani ya nchi. Mnatupa maswali mengi.
Tunajiuliza ni kwa nini hawa? Mbona ni watu waeledi, ni watu na ilmu zao, wamefikwa na nini hawa? Wamefikwa na nini? Sheikh wangu Abuu Iddi, umefikwa na nini mpaka unasimama kutufunga midomo na unataka watu waamini kwamba sisi kuna jambo nyuma? Haya, kama wewe ndugu yangu alaki Sheikh Abuu Iddi na wengine mnaotuhumu kwamba sisi tunaosimama kutetea maswahaba tuna jambo nyuma ya pazia,
Tuhuma zote hizo zinaashiria dhana mbaya ya kwamba huenda kuna ziada yaliyojificha na siyo kadhia iliyodhihirishwa ya kulinda heshima za masahaba na wake wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza tuwaulize ni lipi hilo? Mngesema hadharani kwamba hawa bana kadha kadha, lakini mmeshasema, hatuwezi kuuliza sana. Mmesema tunataka kuvunja amani ya nchi, tunataka kuvunja usalama wa nchi. Ingawa hamsemi wazi, mnasema tu habari ya amani na nini, na mnaacha maswali, watu wajiuliza maswali, hivi hawa mashekhe wanaozungumza dhidi ya mashia wana nini nyuma? Na maswali haya mnayaacha makusudi ili watu wa vyombo vya dola, vyombo vya usalama waweze kufuatilia, wavutike kwamba shekhe mkubwa kama huyu au mashekhe wengine wakubwa wanasema kwamba hawa wanavunja amani, hawa wanahatarisha usalama, hebu tufuatilie wanavunjaje amani na usalama. Ndicho mnachotaka kukitengeneza, mkiamini kwamba mashekhe wanaotetea maswahaba wataogopa, watarudi nyuma. Kwa hilo tunataka kukwambieni wazi, hakuna shekhe atakayerudi nyuma, bali wataongezeka na msio watarajia. Msio watarajia. Leo nimeona clip ya ndugu yetu wa Tabligh Maulana anazungumza dhidi ya Mashia,
Hatujamjua Shia ni nani. Abdallah bin Saba, Abdullahi bin Saba, hili lilikuwa padri moja kubwa la Kiyahudi kama sawa sana Abdallah bin Salam. Walianza Mayahudi tangu hizo kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila wakenda yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-azizul hakim walladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal hashr, wakakuta wanapigwa kwanja asubuhi na jioni. Sasa wale Mayahudi wakasema, jamani, kwenye mapambano, kwenye vita na Waislamu tumechemka, kutumia mali tumechemka, kutumia mbinu hizi na zile, vishawishi mbalimbali tumechemka. Sasa ili kuwamaliza hawa tufanyeje? Sema hapa la kufanya bwana, inabidi sisi tuingie humo humo katika Uislamu wao, tuwe chawa. Sasa tufanyeje? Ndio ikabidi asilimu Uislamu feki feki. Abdallah bin Saba kasilimu, na jamaa alikuwa na elimu, sio maskhara, fani zote linazo. Katika kipindi kifupi akachukua kundi kubwa la wale masahaba vijana vijana wale, akaanza kuchomeka chomeka ikhtilafu, akasema hawa dawa yao kubwa ni ikhtilafu bainahum. Ukishatia tu ikhtilafu kati yao, basi hawa wataanza kuchinjana chinjana wenyewe kwa wenyewe, alafu sisi tutajua kumaliza. Unajua gombe likishachinjwa, shekhe wangu, kichwa kule, kilichofuatia sasa si shoka shoka tena napata, si tutamalizia. Kwa hiyo akatayarishwa yule bwana, darasa yake kubwa ilikuwa ndio hivyo, kumpa Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu fadhila kwamba huyu ndo anostahiki, tena mambo mengi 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 mengi. Kwa hiyo asili ya Shia ni Uyahudi. Kuna Mayahudi wa nje au Mayahudi wa ndani. Sasa hiyo kusema hivyo kawaida hiyo kulisema hilo, sijui Omar sijui hivi, nao darasa yao kubwa, darasa yao kubwa ya kiajabu, mafundisho yao makubwa ya kiajabu ni kupambana na kuwadhalilisha na kuwafedhehesha wale wafuasi wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliokuwa nao bega kwa bega, waliokuwa sababu ya dini kila kona ya dunia kuingia. Hao ndio maadui wao makubwa Mashia. Sasa nadhani uadui kweli wa Shia na hawa, nyuma kuna Mayahudi na hawa ndio watumishi wa Mayahudi.
Na bado Mwenyezi Mungu atawainua wengine. Hamwezi kuwatetea watu wanaodhalilisha mabwana wakubwa kama wale. Mungu akuacheni mfanikiwe. Na mwisho yoyote yatatokea mambo huko mbele ambayo mtakuja juta hizi kauli zenu. Kuna watu mimi niliwasikia wakisema, la, hata Abuu Iddi naye Nikwambia wazi rafiki yangu, watu wanasema hata Abuu Iddi mbona tukimheshimu sana, sasa imekuwaje? Watu wanajiuliza imekuwaje? Wallahi lakad ji'tum shay'an idda, lakad ji'tum shay'an nukra. Mmeleta jambo baya sana kutuhumu kwamba kina Sheikh Mziwanda, kina Samiri au kina Izzuddin na wengine waliozungumza dhidi ya mashia hawa eti wana jambo nyuma wamelificha, na jambo lenyewe ni kuhatarisha usalama wa nchi na amani ya nchi. Na jingine nikwambie sasa, kama vyombo vyetu vya usalama na ulinzi vingeamua kuwa serious, Alhabib rafiki yangu Sheikh Abuu Iddi, ungekuwa wewe unasaidia vyombo vya usalama kwa kauli yako. Wewe unaposema kuna watu watahatarisha amani na usalama, unategemea nini? Unatakiwa wewe usaidie vyombo vyetu vya usalama, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, uvieleze ni kivipi watu hawa watavunja amani na usalama ya nchi, wanaandaa nini? Kama ni maneno ya mdahalo, tumekuuliza mbona mashia walitukana Ahlusunna wal Jamaa kwa kuwatukania maswahaba na wengine na nini, hukusimama kuwatetea wala hukusema nyie Jalala mnavunja amani na usalama ya nchi, hukusema. Sasa wewe kusema kweli, vyombo vyetu vingetakiwa vikuite, vikuhoji, useme hayo yaliyo nyuma ya pazia ni mambo gani. Msitupeleke kutusukumia kama alivyosukuma yule mmoja yule alifahamisi kwamba hawa ndio wale wale ambao walikuwa kule wapi Pangani, hawa ndio walikuwa Rufiji, Kibiti.
Hapa nini hapa Rufiji kulikuwa kambi ya kufundisha vijana silaha kwa ajili ya kuleta machafuko katika nchi yetu. Yote haya yalikuwa yanafanywa na mawahabi.
Yani angalia, alafu kadhalilika mpaka leo. Nani asiyenijua mimi mathalan? Nani hanijui Muhammad Issa? Wananijua BBC kule, wananijua. Jana ulitaja vyeo vyako vingi, na mimi nikitaja vyeo vyangu vingi hapa hapatoshi Sheikh Muhammad. Mimi nikwambie sasa, sijui kama wewe umehudhuria haya mafunzo. Mimi nimehudhuria mafunzo ya fighting and combating terrorism, kupingana na kupambana na ugaidi hapa Tanzania, yalitolewa na ubalozi wa Marekani kwa viongozi wa dini. Najua viashiria vya watu wa ufurutu ada, najua namna gani unaweza watu wakajiingiza katika mambo ya kuhatarisha usalama wa nchi, najua na nina certificate ya kupambana na ugaidi. Ndio maana tulikuwa tuandaa vipindi kule radio na TV Imani vya namna gani Uislamu unapinga ugaidi. Watu wa vyombo vya dola wanajua. Usidhanie kwamba wewe utawasukumia nini gari bovu mashehe hawa kwa fitna, kama mlivyofanya kwa mashehe wengine wengi wakawekwa vizuizini, wengine miaka 9, wengine miaka mingapi. Huu mchezo mnaofanya mbaya. Kwa hiyo kama wewe kweli unayaamini kwamba sisi ambao tuko mtaani kila siku, tuko kwenye vyombo vya habari kama wewe ulivyo kwenye vyombo vya habari, kama unaamini kuna mambo tunayaficha na ni mzalendo kweli, nenda pale Central, nenda wapi, nenda kazungumze basi, kaeleze hawa watu bana kadha kadha kadha. Wala usipende kupamba pamba tu juu juu ili ionekana kwamba kweli kuna hatari. Msiwatetee mashia kwa kiwango hiki, mnajivunjia heshima mbele ya jamii. Ha? Rafiki yangu Abuu Iddi, usikange mbuyu ukaachia wenye meno watafune. Hili ni jambo baya kabisa ambalo kusema kweli umelifanya. Sasa hitimisho ulilolitoa, tuzungumzie hitimisho ulilotoa. Ukasema baada ya kudurusu hayo, sasa nitoe rai na nishauri na kufafanua yafuatayo. Mosi, mjadala wa kutetea heshima za maswahaba na hadhi za wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam endeleeni nao, lakini si kwa mfumo huu wa kuwakashifu wengine na kuwatweza hadharani.
Sasa nitoe rai na nishauri na pengine nifafanue yafuatayo. Kwanza, namba moja hiyo, mjadala wa kutetea heshima za masahaba na hadhi za wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, endeleeni nao, lakini Sio kwa mfumo huu wa kuwakashifu wengine na kuwatweza hadharani.
Hilo lina ukweli kweli. Umefanya insafu. Mimi wasifichi, sipindipindi. Ukifanya vizuri nakwambia, ukifanya vibaya nakwambia, kwa sababu sina uadui. Umefanya insafu nzuri kabisa, umekemea kuwakashifu wengine na kuwatweza hadharani, kwa maana wanaozungumza na mashia sasa tuongee, tujadiliane nao pasina kutezana kwa namna yoyote ile, hata kama si hadharani. Mimi naongeza, tusitwezane kwa namna yoyote ile, sio tu hadharani, hata kama sio hadharani, hatupaswi kufanya namna hiyo. Nani ambaye anaweza kusema kwamba katika mashia hakuna atakayezinduka akaja? Jana tu tumepigiwa simu na mshia mmoja anasema, mmetuzindua, mimi nilikuwa nimepotea, naomba nirudi na mimi nifanyeje ili nirudi?